Yetu ya NYTV, mimi ni Messi Malio, na hapa mtazamaji, tunaripoti kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam katika hafla fupi ya kuweza kuwapongeza Star wakiwa wanakabidhi kombe lao ambalo ni la ubingwa ambao waliupokea kule Afrika Kusini, na leo wameweza kukabidhi kombe hili hapa, na Rais Samia Suluhu Hassan akawa amefurahishwa sana na jambo hili, akawa ameandaa hafla hii fupi kuwapongeza kwa ajili ya jambo hili, lakini pia likiwa ni jambo ambalo limeweza kuletea taifa letu fahari kubwa sana, akawapongeza na kuwatia moyo kwa ajili ya hilo. Mtazamaji, hii ni NYTV kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam.
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi na wanamichezo. Mheshimiwa Rais, naomba tubaki katika hali ya kusimama kwa heshima ya wimbo wa taifa na ule wa Afrika Mashariki. Asante Michezo oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi na wanamichezo, tukae. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri mwenye dhamana ya michezo, Mheshimiwa Dr. Hassan Abbas, Katibu Mkuu Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, waheshimiwa viongozi wote wa Shirikisho la Soka nchini TFF, wana michezo mliopo hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, mbele yako ni timu ya taifa ya soka ya wanawake Twiga Stars ambayo imeshinda ama imechukua kombe la COSAFA na leo wako hapa kwa ajili ya kukukabidhi Mheshimiwa Rais. Lakini pamoja nasi pia tunao washindi wa urembo upande wa viziwi. Bila kupoteza muda, kwa ridhaa yako naomba sasa nimkaribishe Dr. Hassan Abbas, Katibu Mkuu wa wizara hii inayohusika na michezo, ili afanye utambulisho wa viongozi na makundi ya watu ambao wamehudhuria shughuli hii. Karibu Katibu Mkuu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asanteni sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Wizara mpya ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Rais, kwa minajili ya tukio ambalo nimesimamishwa kulifanya, ambalo ni kutambulisha kwa uchache waliopo, niombe tu kusema itifaki imezingatiwa. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, kama MC alivyosema, mbele yako ni wadau wetu wa michezo mbalimbali ambao wamejumuika nasi leo kwa ajili ya kufurahia kwa pamoja matokeo na ushindi ambao vijana wetu wa Twiga Stars wameupata kule nchini Afrika ya Kusini. Kwa muktasari, nitambue uwepo wa Mheshimiwa Waziri, na kama nilivyosema, kwa sababu ni mpya, naomba nikutambulishe tena upya Innocent Bashungwa. Karibu sana. Makofi kwake. Lakini Mheshimiwa Rais, pia tunaye kapteni wetu, kwa sababu tukio la leo wanaotuleta ni mabingwa. Tunaye kapteni wa timu hiyo ya taifa ya Twiga Star, Amina Ali Bilali, nafikiri mnamuona pale mbele. Simama dadangu, ndo siku yako leo. Makofi kwake. Mheshimiwa Rais, pia tunaye naibu waziri wizara yetu ya utamaduni, Mheshimiwa Gekul. Tunaye rais wa TFF na timu yake, Mheshimiwa Wallace Karia. Naomba na katibu mkuu Kidao pia usimame hapo hapo. Lakini pia tunao viongozi wa wizara, naibu katibu mkuu, mkurugenzi wa michezo, mkurugenzi wa sanaa, mkurugenzi wa BMT, dada Neema Msitha, popote ulipo, asante sana. Mheshimiwa Rais, pia tumebarikiwa leo, sababu leo pia tunasherehekea mafanikio ya kina mama kwenye michezo. Tunaye kiongozi wetu mkongwe, mama yetu pale Ana Abdalla, ameongozana na timu ya Ulingo. Hawa ni wadau wetu kwenye masuala ya maendeleo, makofi kwake. Mheshimiwa Rais, pia kama ulivyosikia, tuna vijana wetu viziwi ambao wamelifanikisha taifa letu kufanya mambo makubwa pia kwenye eneo la urembo na utanashati. Kwa sasa nitambue kwanza kiongozi wao, Mheshimiwa au ndugu yangu Habibu Mrope. Habibu Mrope. Mheshimiwa Rais, huyu Habibu yeye pia ni rais wa jumuiya ya viziwi barani Afrika. Kwa ni kiongozi wa viziwi Tanzania, lakini vile vile ni rais wa jumuiya hiyo ya viziwi barani Afrika. Mheshimiwa Rais, baada ya kutambua viongozi hao kwa uchache, nitambue sasa mabingwa wenyewe wanaotuleta hapa. Naomba kwa heshima taazima timu yote ya Twiga Stars ikiongozwa na kocha Bakari Shime na kocha msaidizi dadangu Edna Lema, wote naomba msimame kwa pamoja, makocha na wachezaji. Na Mheshimiwa Rais, naomba muendelee kuwa mmesimama ili tuwatambue zaidi hawa. Mheshimiwa Rais, mpaka wanakuwa mabingwa, Kwanza wana rekodi ya pekee kusini mwa Afrika. Waliuchukua ubingwa wa COSAFA wakiwa under 17. Kwa hiyo makofi kwanza hapo kwao. Wakauchukua tena ubingwa wa COSAFA wakiwa under 20 na wakauchukua ubingwa huu wa COSAFA wakiwa senior team mwaka huu. Kwa hiyo ni mabingwa wa kihistoria, lakini endeleeni kusimama. Mheshimiwa Rais, hadi kuchukua huu ubingwa na kombe unaliona mbele yako, kuna mpira pale unauona. Timu yetu hii ya Twiga imetoa mchezaji bora wa mashindano ambaye ndio captain wetu. Lakini pia Mheshimiwa Rais, timu hii unaona kuna kama vijingaongao pale vitano. Timu yetu hii pia imetoa mchezaji bora wa kila mechi katika mashindano ya mwaka huu. Lakini mkiwa mmeendelea kusimama, Mheshimiwa Rais, timu hii imezifunga timu zote zilizokuja mbele yetu kwenye mashindano ya mwaka huu. Na labda kwa lugha yetu ya mpira, Mheshimiwa Rais, timu hii kwanza waliitandika timu ya taifa ya Zimbabwe 3-0. Kisha wakaichabanga timu ya taifa ya Botswana 2-0. Kisha wakaikandamiza timu ya taifa ya Sudan 3-0. Wakaibamiza kwa penalti 4-2 timu ya taifa ya Zambia. Na mwisho kabisa Mheshimiwa, wakaiduaza timu ya taifa ya Malawi kwenye mechi ya fainali kwa goli 1-0.